Kwa majina naitwa Kezia Nashoni, ni afisa mazingira kutoka taasisi ya Baraza la Taifa la Usimamizi na Uhifadhi wa Mazingira, NEMC, kwa maana kwamba National Environment Management Council.
Mitaala. Zoezi hili la usindikaji wa matawi ya jumuiya ya mtaa linafanyika kwanza kwa kuwaandaa wawakilishi wa mitaa husika, kufanya hamasa kwa wenzao kuhusu upendelewa, lakini pia kusimika matawi mitaani pia wanapofanyia kazi zao.
Ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Muungano na Mazingira.
Pili, kuwatembelea na kufanya vikao vya muda mfupi ili na kujadili masuala mbalimbali yaliyoibuka kwenye vikao hivyo.
Swala la mazingira na taka
Kwenye kila kilichosindikwa kwenye jiji, katibu mweka hazina na wajumbe wawili wa serikali ya mtaa huchaguliwa ili kuwakilisha tawi hilo kwa kushirikiana pia na viongozi wengine wa ngazi ya wilaya, mkoa ambao wameshachaguliwa.
ni swala muhimu kwamba ni jambo mtambuka. Uhifadhi na usimamizi wa mazingira ni jambo mtambuka, kila mmoja anawajibika kusimamia, kama ilivyo sheria ya mazingira ya mwaka 2004 inayotambua kwamba kila mwananchi anapaswa kuishi katika mazingira safi na salama.
Zoezi hili ambalo pia ni endelevu, ambayo inafanyika mpaka sasa hufanywa na timu ya MTAWADA, namaanisha timu officers, kwa kushirikiana na viongozi wengine wa mkoa na wilaya wa MTAWADA ili kupata uzoefu.
Hivyo hivyo pia inatambua kwamba kila mwananchi wa Tanzania anao wajibu wa kusimamia na kuhifadhi mazingira.
Tunawashirikisha viongozi wa mikoa na wilaya ili kupata uzoefu ambao wanaweza kuendelea kuutumia baadaye kusimika matawi katika maeneo yote yanayokusudiwa.
Kuwepo na wadau mbalimbali katika usimamizi wa mazingira ni jambo la muhimu sana, kwa sababu mazingira ni swala mtambuka, haliwezi likafanywa na mtu mmoja.
Zoezi hili hufanyika ikiwa ni kama sehemu ya kujitanua kwa taasisi, lakini pia kuongeza wanachama ambao tunaamini ni nguzo kubwa katika kuleta maendeleo kwa maendeleo ya tawi ya MTAWADA kwa ujumla.
Kwa hiyo tunapokuwa na wadau mbalimbali wanaosimamia mazingira na kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa safi na salama ni jambo la muhimu. Lakini pia niseme kuna fursa mbalimbali katika uhifadhi wa mazingira.
Hapa katika eneo namba 1 linafafanua idadi ya matawi ambayo yameshasindikwa kwenye kila wilaya moja, ambapo katika wilaya ya Temeke kuanzia mwaka 2024 mpaka sasa ni jumla ya matawi 6 ambayo yameshasindikwa kikamilifu ya MTAWADA.
Kwa wale ambao wanahitaji kuingia katika jambo hili la muhimu la kuhakikisha mazingira yetu ni safi, basi tunawaalika kama ilivyo leo tulipohudhuria katika kikao hiki ama mkutano huu mkuu wa mtandao wa waokota taka rejelezi.
Katika wilaya ya Ubungo ni matawi 5, katika wilaya ya Ilala ni matawi 7, katika wilaya ya Kinondoni ni matawi 6 na Kigamboni ni matawi 2.
Hivyo pia tunawahamasisha wengine pia waanzishe vikundi mbalimbali kuhakikisha kwamba ili swala la mazingira linakuwa ni jumuishi la kila mmoja kuweza kulifanya.
Na jumla kuu mpaka kufikia leo ambayo imefanyika, zoezi hili lilianzia Disemba mwaka 2025 mpaka Julai 2024, ambapo kwa kushirikiana na taasisi ya Green Unlimited na Umoja Care Foundation UREFO tuliendesha zoezi muhimu la ukaguzi wa awali au tulifanya survey kwa waokota taka rejeshi ambalo lilikuwa ni hatua ya awali ya kuanzishwa kwa MTAWADA.
Taasisi inazo kanuni mbalimbali ambazo zinatambua kwamba swala la taka lipo na linaendelea kuandaa kanuni kutokana na sheria yetu ya mazingira ili kuendelea kuwatambua na kuweza kuwatambulisha katika maeneo mbalimbali waweze kufanya kazi zao kwa uhuru na kisheria pia. Tunaposema kanuni zinaandaliwa na zipo za kuhakikisha kwamba kuna taka hatarishi na zinapaswa kukusanywa na zitambuliwe kisheria.
Zoezi hili lilifanyika katika mitaa mbalimbali ya manispaa yote ya Dar es Salaam, ambapo waokota taka rejeshi wanapatikana matawi mbalimbali. Lengo kuu la zoezi hili lilikuwa ni kupata taarifa za waokota taka rejeshi, kuchukua taarifa za makazi na taarifa za kazi zao ambazo zilisaidia katika kuratibu sekta yao kwa ujumla.
Na baraza kama baraza halifanyi kazi peke yake, linashirikiana na manispaa husika ama halmashauri husika katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania kuhakikisha kwamba wote wadau ambao wako kwenye mnyororo huu wa uhifadhi na utunzaji wa mazingira wanatambulika na pia wanapewa haki zao na kupewa ushirikiano wanapokuwa wanafanya kazi zao.
Hata hivyo, kupitia zoezi hili tuliwezesha MTAWADA kujua ni wapi waokota taka rejeshi wanapatikana, jambo ambalo lilirahisisha pia kupata ushiriki, kwa sababu wanaoweza kuwapata waokota taka rejeshi yanayolimwa na zao.
Katika hali ya uboreshaji wa masilahi ya wadau wanaojihusisha na mnyororo mzima wa uhifadhi na usimamizi wa mazingira, tumesema kwamba taka ni mali.
Kwa hiyo kupitia maonyesho haya walikuwa wanajaribu kuweza kuwapata na kuweza kuwaandikisha huko mitaani. Kwa katika zoezi hili sasa kwa ujumla, jumla ya waokota taka rejeshi 16,156, ambapo 354 wakiwa wanatoka Ubungo, 161 wakiwa wanatoka Temeke, 402 wakiwa wanatoka Kinondoni, 563 wakiwa wanatoka Ilala na 79 wakiwa wanatoka Kigamboni, walitambuliwa na kuandikishwa na kuingizwa kwenye data au database kwa ajili ya majukumu mengine ya taasisi.
Kwa hiyo kupitia taka hizi watakapozifanya katika njia ambayo ni sahihi, kama jinsi baraza linavyoandaa mazingira ya sheria na kanuni kuhakikisha kwamba wanafanya kisheria. Kwa hiyo taka hizi zikishakusanywa ni rasilimali ambazo zinaweza zikatumika pia kuwapatia kipato na masilahi yao yataboreka.
Kama tunavyoonyesha kwenye majedwali hapa chini, hiyo inaonyesha jedwali namba 2, idadi ya waokota taka rejeshi wa kiume ilikuwa ni kubwa zaidi, ilikuwa ni 149 sawasawa na asilimia 80.5, huku waokota 100
Kwa hiyo mazingira ambayo yanafanywa na taasisi kuhakikisha sheria hizi zipo na kanuni hizi zipo zinawafanya hizi kazi zifanywe katika hali ambayo ni ya usahihi, na ndipo hapo kipato chao kinavyoendelea kuwa kikubwa.
Kwa kweli kwanza ni furaha, nimefarijika kwanza kuingia na kukuta kundi la watu kama ninyi ambao mnafanya kazi katika hii network ya MTAWADA, kwa sababu sisi kama wazalishaji wakati mwingine ni ngumu kumtafuta mtu mmoja mmoja anayeokota na muweze kufanya kitu ambacho kinaweza kikawasaidia, lakini wakiwa katika mwamvuli kama huu inakuwa ni rahisi sana. Kwa majina naitwa Bwana Joseph Ouma, ni mratibu wa scheme moja inaitwa Azam EPR ambayo inajihusisha sana na wajibu wa ziada wa mzalishaji, kwamba baada ya kupika chakula na kutenga na kusafisha, kwa wanaosafisha wapo ambao ni jeshi kubwa ambao naliona sasa hivi linaendelea kukua. Kwa hiyo na imani tuendelea kuimarisha mashirikiano yetu baina yetu na ninyi ili tuweze kutengeneza Tanzania safi. Taka rejeshi.